Mambo. Anapiga duru na anaondokea njia ambayo imemsaidia kusimama na kutumikia Mungu. Njia ambayo ingekuwa ndio itapitia kusimama, ndio Mungu awekelee hiyo roho ya utajiri unataka. Wewe ukiwa hivyo, wewe ni mtu wa kujivuna. Haleluya. Ukiwa hivyo utajivuna, ukiwa hivyo unaweza nyima mtu kitu, ukiwa vile uko sahihi, unaweza anzia kubagua kabila yako, akija mtu sio kabila yako huwezi kumsaidia, si ndio? Ukiwa hivyo unaweza kuwa mtu tofauti, lakini vile Mungu anakuunda ni vile ambavyo hauwezi kubagua. Utajua hawa ni watu, aje huyu, aje mtu wa wapi, hawa watu wote nikiwaona ninaona kitu moja, ninaona tu mtu kama ni shida hapo naye, ni shida hapo naye, haijalishi ni wa wapi. Praise the Lord. Tuko pamoja? Na ndio Mungu anachukua muda kuandaa mtu wake, mtu ambaye anaenda na yeye safari, si kuokota tu, si kuchukua tu. Praise the Lord. Si kuchukua tu anaweka hapo kwa madhabahu, anachukua tu anawekelea hapo. Huyu ni kuokota wapi? Hakuna misingi, hakuna kitu anajua. Huyu anatetemeka kwa sababu unaenda naye wapi? Anamuandaa kwanza, anatengeneza njia zake kwanza. Huyo mtu anajua, oh, iko hivi hapa, kuko hivi. Nani atanisomea Deuteronomy? Nataka tuangalie kitabu cha Deuteronomy. Uko na Biblia gani? Nisomee Good News. Shika hii. Bwana Yesu asifiwe. Shika mic. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Tunaangalia Deuteronomy. Nisomee Deuteronomy 8 mstari wa anzia 11. Deuteronomy 8 tuanzie mstari wa 11. Deuteronomy, Kumbukumbu la Sheria 8 mstari wa 11. Onyo kuhusu kumsahau Mwenyezi Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Ikafika mahali ambapo Mungu mwenyewe akaweka onyo kwa kumsahau. Alijua Mungu, kwa nini Mungu anasema onyo kuhusu kumsahau Mungu? Mungu anajua mwanadamu ni yule wa kusahau. Praise the Lord.
Amen.
Mwanadamu ni yule anapungukiwa na milango leo, ikifika kesho ni mwingine, ikifika saa ingine ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hauoni vile watu wenu wale wako na mali wanakuona watu unakaa nao. Ni upendo mwingi sana na vile mlikuwa mnazoeana wakati hamkuwa wote pamoja na shida. Hapana, walibadilika. Mambo yalipokuwa mazuri, mambo yote yakabadilika. Praise the Lord.
Amen.
Mambo yalipokuwa mazuri, wakati milango ilifunguka, walianzia kubagua watu wa level yao. Hawa saa hii hawana uwezo wa kuanzia 300 400 kwa mfuko, wallet kwa mfuko na akaunti milioni 1. Hawa si wa level hiyo. Hawa saa hii wale wanakopa kopa mikopo ya gari. Praise the Lord. Kama leo sasa ni Watara na Mswali na hiyo ingine, praise the Lord. Wanasema huyu hawa hapana. Sisi tumeshamalizana na hii na hiyo. Sasa unakuta hata ukienda mahali wamekusanyika unaona kabisa wanakuondokea. Praise the Lord. Ni wanadamu. Haleluya.
Amen.
Ndio Mungu akasema onyo kuhusu
Msahau Mwenyezi Mungu.
kumsahau Mwenyezi Mungu. Vile Mungu anajua amekuumba, vile Mungu anakutengeneza, si umsahau, sio tena utasahau na ndio maana anachukua muda kuuliza kwa nini amefungua mlango, angelikuwa amefungua sio amefungua hapa. Praise the Lord. Tuko pamoja? Lakini kuna siku anafungua na utakuwa.
Amen.
Praise the Lord. Inaenda kufunguka na utakuwa. Siku hiyo utakuwa umeshajua hii ni mali, hii ni pesa, hivi ni vitu viko na tofauti na kupenda Mungu. Hivi ni vitu mbili tofauti. Praise the Lord.
Amen.
Hata hiyo unaweka nje hapo gari ya milioni 20, utanikuta hapa lacha.
Amen.
Praise the Lord. Ile ni chuma, baba unakalia, unakimbia, unaenda pale, lakini si kuna mahali inahusikana na kuchezea Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Hata uwe na milioni 20 ama milioni 100 ama bilioni 10 kwa bank, hiyo ni pesa ya kukusaidia kununua kanguo na vitu zingine na mambo mengine muonekane smart na kutembea mahali unataka, lakini hakuna mahali zinaingilia uhusiano wako na Mungu. Hayo ndio Mungu anataka ujue na bado hayajaingia. Na saa ile tunaongea hivyo, mawazo yako na roho yako ikusukuma Mungu, Wewe hauna huo uwezo. Unaona anakuweka kwanza. Soma hii. Ngojea hapa. Hajakunyima, atakupea. Praise the Lord.
Amen.
Lakini kuna misingi anataka iingie ndio uwe mtumishi wake. Praise the Lord.
Amen.
Ndio uwe ile ndoto yako itimie. Ni ile ile tu ndoto yako inatimia. Praise the Lord. Lakini anasema hapo no, hebu nione atasema nini akikosa leo. Na vile alikuwa anangojea. Hata mtu anakupromise leo nitakupea 20,000 uanzishe ka biashara kadogo, anakupromise kabisa, na unajua huyu ni yule mtu adanganyi, lakini Mungu hata anaenda anakata kwa mwingine. Si hata yeye ako na makosa. Praise the Lord. Hata yeye mwenyewe hana makosa. Ni Mungu anataka ingie saa hiyo asikie. Baada ya hapo utasema nini? Baada ya hapo utaongea nini? Baada ya hapo utafanya nini? Si kwamba imepotea, itakuja, lakini kuna kitu ataangalia hapa kwanza. Praise the Lord. Huyu ni mbegu inaundwa kwa ajili ya kubeba maono makubwa. Hii ni mbegu inaundwa kwa ajili ya kubeba mambo mazito. Ule wa haraka haraka na kesho na nini. Sinaombea watu hata wakifika hapo wanaokota pesa. Haleluya. Si shida zake zinaishia hapo. Praise the Lord.
Amen.
Yes. Haya chini hiyo. Haleluya. Na yanaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ni wa kufanya nini? Wewe maono yako ni yapi? Unapotembea na mawazo yako ni nini wewe unafikiria? Okay, haya unaomba Mungu atimize. Ndio haya yanasababisha saa hii Mungu akuweke hivyo, akufundishe hivyo. Hebu nisomee mstari wa kwanza inasemaje?
Hakikisheni kwamba hamtamsahau Mwenyezi Mungu,
Hakikisheni kwamba hamtamsahau Mwenyezi Mungu Mungu wenu.
Mungu wenu.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu akawaambia kwa sababu ninakuja kuwabariki tu, hiyo ninawaambia si kwamba Mungu ataleta. Mungu amepanga kabisa kukubariki. Ukiangalia hiyo chuma unataka utaikalia ile smart. Kama Mungu unayo. Pokea kwa jina la Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo uko nayo kwa jina la Yesu. Sio kwamba Mungu amekataa kuleta. Hapana, anasema lakini hakikisheni, kuna kitu Mungu anataka kuona hakikisho ndani yako kwamba hautabadilika. Praise the Lord.
Amen.
Anataka kuona kabisa huyu mtu tuko pamoja. Sio kwa nini ama nini, amelipa hiyo fare, ametoka huko kwake mwezi mmoja. Amekuachilia hata mwezi wa pili. Ameamua, huyu ni maamuzi, ameamua sasa angalie nyuma. Praise the Lord.
Amen.
Anasema hakikisheni kwamba hamtabadilika. Hakikisheni kabisa hamtaniacha. Praise the Lord.
Amen.
Unasema unaona Mungu alipokuwa anaongea mambo yako anajua ameachwa na wengi. Haleluya. Alikuwa amefungulia wengi milango kwa haraka kisha wanaenda zao. Ana wanamsahau. Praise the Lord.
Amen.
Anakimbia tu patch moja. Ya pili, ya tatu, mlango unafunguka. Haleluya.
Amen.
Mlango ukifunguka, bye bye. Praise the Lord. Lakini Bible inasemaje mstari wa kwanza?
Hakikisheni kwamba hamtamsahau Mwenyezi Mungu,
Hakikisheni kwamba hamtamsahau Mwenyezi Mungu Mungu wenu.
Mungu wenu.
Hakikisha ndani ya roho yako ndio hakikisho utakuwa, sio hata kuambia mtu. Hata saa zingine watu wanaambia watu, sitafanya nini, siwezi fanya, siwezi fanya, na unafanya. Praise the Lord. So yale maamuzi ya ukweli ni yale hata Mungu utabaki nayo kwa roho.
Amen.
Unaamua wewe mwenyewe, mimi niko hivi, siwezi fanya, niko na mipaka ya kwangu, niko na mipaka ya maisha yangu, niko na mipaka yangu, siwezi pita hapa, hata siwezi fanya kitu kama hii ndani yako. Lakini hata ukiona ukiambia watu, hii siwezi fanya, hii siwezi fanya, hii ya kuambia watu inaweza ongea na ufanye. Lakini Biblia inasema hakikisheni ndani yenu kwamba hamtabadilika. Nitakapowabariki, nitakapowaletea hizo vitu sahihi, naelekea kufikisha hayo mambo tunataka kuangalia na Mungu. Hakikisheni hamtaacha Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Hivyo ndio Mungu anasema hakikisheni hamtaniacha, hakikisheni hamtanisahau, nitawainua. Shida iko hapa ambapo mtu anapofuatilia kulilia Mungu kwa ajili ya milango kufunguka, hajaangalia kwake ni nini huwa inaweza sababisha kumsahau Mungu. Na Mungu hakuna kitu chochote ambacho anahesabu kinaweza sababisha umwache kwa dunia hii. Maana hakuna sio mtu. Ukisikia mtu anasema nimekasirishwa na yule mama, nimekasirishwa na huyu, hakuwa amehakikisha, hakukuwa na hakikisho ndani yake, hakukuwa na uhakika. Nimesumbuliwa na Hapana. Hakuna kitu chochote kinastahili kukutoa kwa upendo wa Mungu. Kije na njia hii, kije na njia hii. Niambia siku nyingine, hata kama ukisema Mungu vizuri na unajua vizuri, hata mchungaji hawezi kuzuia. Praise the Lord.
Amen.
Usimame, na ndio maana Mungu anakuja anatoa. Mungu akiona mahali fulani pamechafuka ama pameharibika, kuna kondoo za Mungu ambazo husaidiwa na Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Kuna kondoo ambazo zinafuata Mungu na Mungu kwa ndoto wanaona mambo, kwa maono wanajua nini imefanyika hapa. Hata hapa nilisema siku nyingine, hata hapa kukiharibika, kuna watu wanaanzia kuona hapa hapa. Praise the Lord.
Amen.
Na sina shida, nasema wako na hata sahi wako. Tafsiri anasema ni nini? Na kama ni shetani alikuwa anakuja kumuiba yeye amuonyeshe kumeharibika, hapo katika hali ya maono atasikia akikukemea. Shetani hana uwezo hapo, ndiye atajua hakujaharibika, ni nini nataka kutolewa kwa njia hii. Are you together? Praise the Lord.
Amen.
Na kuambia Mungu hana njia ya kukusaidia mingi zaidi. Mungu hana njia hii, lakini anataka hakikisho hautamwacha. Anataka hakikisho utatembea na yeye. Anataka hakikisho utasaidia wengine, utawaleta kwa ufalme wa Mungu. Ile kazi uko nayo na kampeni kubwa ni ya kuingiza watu kwa wokovu. Hiyo ndio kazi utahesabiwa. Praise the Lord.
Amen.
Ile kazi unaendelea ni ya kusema Mungu anaweza, Mungu anaponya, Mungu anatenda. Kuna mahali tunaponya, kuna mahali tuko hivi, tunafuata Mungu. Hiyo ndio kazi, na hiyo ndio itahesabiwa. Akasema hakikisheni. Tuendelee.
Kwa kutoshika amri zake, maagizo yake na masharti yake ninayoamuru leo. Mkisha kula mkashiba,
Kuna mambo ambayo Mungu anawaamuru wao mchunge sana, usije mkafanya mkakosa kuyafanya. Kuna mambo huwa akishakuita, akishakuweka, huwa anaanzia kukupea mambo ambayo hautakiuka. Usikiuke haya, usikiuke hii. Anakuambia huwa unaattend kwa madhabahu, huwa unaenda kanisani unaomba. Anakuambia usikiuke hii, usikiuke hii. Sasa anasema maagizo haya ambayo nawapeni, msiyakiuke, muhakikishe mtayakiuka, mkisha kula
kushiba.
na kushiba. Umeona kushiba kuko? Praise the Lord. Umeona kila kitu ambacho Mungu anakuahidi kiko hapo mbele, kiko mbele yako. Lakini kuna hakikisho anataka kwanza hapa mbele. Before ufike hapo unafungua unaingiza ATM card. Praise the Lord. Una withdraw 100 250,000, sasa hii inatoanga 440, si ndio? Eh? Simu ndio inabeba tu. Simu inabeba ngapi? 4. Ai, tuko karibu kubeba nusu milioni, eh? Praise the Lord.
Amen.
Yes, laini moja. Ukiwa na laini mbili, milioni imebeba. Si ndio? Praise the Lord. Kwa hiyo unaweza kununua gari na simu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla haujafika hapo, anasema kabla haujafika hapo unaenda unaingiza ATM card, una withdraw alafu unaacha tena iko hapo, si kwamba inaonekana ziko hapo. Hata hauna wasiwasi. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Sasa zingine unaingia na ndani kwa sababu unajua ATM sio itatoa sio zile unataka. Praise the Lord. Kabla haujafika hapo, kabla haujafika kuyafanya mambo hayo, anasema hakikisha kwamba hautaniacha. Praise the Lord.
Amen.
Hakikisheni kwamba hamtanisahau. Mkisha kula na kushiba, shida sio kula, shida sio kushiba. Mungu anasema hakikisheni. Tuangalie siku ya leo mambo hayo yaangalie vizuri, kusema kwamba angalia mapenzi ya Mungu kwako ni yapi, ufuate hayo, utafute hayo yatimie. Maana naona shida ni kutoenda kwa mzee wapi kanisani, lakini kumbe hii sio ilikuwa shida. Mungu akamwambia si uhakikishe. Alimwacha mzee. Nilikaa na mzee karibu mwezi, karibu mzee alienda karibu miezi mbili. Hakija tu sande zote. Ai, naye akagiwa hapa, akainua mikono akajua hata huyu alinileta simu. Haleluya. Ile pepo ikaja. Ile pepo ikaja. Saa hii. Acha niwachane na hiyo. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo Mungu huwa anatuletea ya kukomaa. Kuna mambo ambayo Mungu huwa anatuletea ya kutuunda, ya kuturekebisha.
Mkashiba,
Mkisha kula na kushiba,
mkajijengea nyumba nzuri na kuishi.
mkajijengea nyumba nzuri na kuishi humo.
Na wakati ambapo ng'ombe na kondoo wenu
Na wakati ambapo Kondoo wengi, dhahabu na fedha
Dhahabu na fedha na kila kitu mlicho nacho
na kila kitu mlicho nacho Kitakuwa kinaongezeka.
kitakuwa kimeongezeka.
Praise the Lord.
Amen.
Hakikisheni, Mungu anakuhakikishia kwamba kabisa ukisiwe na shaka mali yatakuja. Usiwe na shaka vitu vitaongezeka. Anasema vile utakuwa kunaongezeka ng'ombe, kutaongezeka kondoo, utaendelea kuinuka, utaendelea kubarikiwa. Na ndio nikasema ya kwamba huwa Mungu anakungojea kwanza. Kuna vitu sasa nyingi sana ameona. Praise the Lord.
Amen.
Anaona kwa ule mtu ametembea wiki 3, wa mwezi mmoja, wa miezi 6, wa mwaka mmoja, wa miaka 2. Praise the Lord.
Amen.
Kuna ule bado sasa yuko amewekwa na kitu moja pale nyuma kidogo, amecheleweshwa. Anacheleweshwa na kuna mambo hujataka kufungua, kuna mambo hujatoa ndani yako. Sasa Mungu anangojea. Itafika siku tu akwambie hivi, hapana, wachana na hii. Hii wachana nayo, kwa sababu anataka uendelee. Praise the Lord.
Amen.
Sasa anasema wakati vitu vitaendelea kuongezeka, hakikisha hautaniacha. Wakati nitaendelea kukuongezea mali, hakikisha hautaniacha. Kuna mtu mali akiongezeka tu kiburi kinaingia. Praise the Lord.
Amen.
Si mnajua? Wengine wanaanzia akiwa zero, ana chochote, lakini saa ile tu Mungu amefungua njia, mambo yameanzia kubadilika, kiburi kinaingia, hata anaanzia kuangalia mtu yeyote. Hakuna mtu anaweza toshea kwa macho yake. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo ni shida ya mali. Haleluya.
Amen.
Sasa amepewa mali na hakuwa na misingi. Bwana Yesu asifiwe. Na si mnaona kuna watu mali yanahangaisha sana.
Amen.
Yanamsumbua sana. Wengine wamekufa sababu ya utajiri. Si ati ni shida isababisha akufe, ni pesa. Wengine ni wagonjwa sababu ya pesa. Are we together? Praise the Lord. Mnajua hivyo? Watu wako na shida sababu ya pesa. Ndio inamsumbua. Lakini angejuana na Mungu, kuna misingi angewekwa kwanza. Misingi iwekwe kwanza. Then kwa misingi hiyo sasa imsaidie kujua katika hali hii tunastahili kuwa hivi. Hata ukiwa na pesa kiwango hiki, niko sawa. Akasema hakikisheni mkiongezewa kondoo na mbuzi, uwe na kondoo zako 20 within a short time ifike 100, ukiendelea tena ifike 200, uko na ng'ombe zinazaana, hizo ni pesa nyingi zaidi. Praise the Lord.
Amen.
Hakikisheni fedha na dhahabu zikiongezeka, hakikisha hautamwacha Mungu. Hiyo ndio misingi Mungu anataka kwa kila mmoja siku ya leo. Praise the Lord.
Amen.
Ukitoka hapa huwa unajua hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua ya kwamba Mungu anataka kuona hakikisho lako kwake, hautamwacha. Utamtumikia. Vile atasema utafanya. Kile ataongea utafanya. Haukuona vile aliambia Ibrahimu, alimwambia nitolee nani? Ahakikishe, aone hakikisho ya Ibrahimu. Aone Ibrahimu ndani yake ni mimi ama si mimi. Hakikisho lake likapimwa na njia hiyo. Ibrahimu, aka kamoja. Nimekangojea miaka 100, lakini nitolee. Praise the Lord. Pamoja na akaangalia akaona, Ibrahimu anafanya hivyo. Hakikisho Ibrahimu ikasimama, akasema niko tayari. Huyu ni Mungu anataka. Praise the Lord. Ni wengi tumepimwa lakini tukaanguka kwa sababu ya kuwa hatukuwa na hakikisho kamili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanaifuata Mungu sababu waliona labda wengine wanafanikiwa. Haleluya.
Amen.
Labda wengine wakapenda vile kazi ya Mungu iko, wengine wakaenda hata bila vipawa wakaingia tu, wengine wanaenda hata bila kungojea safari, wawekelewa hata mikono ama mafuta ya kazi hiyo, wakaenda kama watoto wa square, si ndio? Wakasema wacha tuendelee nayo ikiwa hivyo basi. Ukakuta vile wengine hawajaitwa lakini wako huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kile kisababisha waende tu waingie, lakini sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Msiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu.
Msiwe na kiburi. Hiyo nyingine sasa anasema kwanza kutoka hapo
Kiburi.
msiwe na kiburi. Msiwe na kiburi sasa. Kiburi kinakuja wakati mtu amebarikiwa. Kiburi kinakuja wakati mtu ako na kitu na mwingine hana. Nakuta mtu anadharau mpaka mtumishi wa Mungu wake. Praise the Lord.
Amen.
Anakuta mimi ako na gari tatu kwa parking. Praise the Lord. Ako na ploti tatu pale, amejenga ghorofa mbili na mchungaji hana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mchungaji anashindwa kujua sasa huyu kile ako nacho sio kile. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni vitu mbili tofauti tofauti.
Amen.
Hivi ni vitu mbili tofauti. Akija anaanzia kumvalue na mali, anampima kimali. Wengine wanaenda kwa wale hata matajiri wengine, ukiangalia matajiri wengi wale wanaingianga makanisa yale hata hao wengine ni matajiri, si ndio? Praise the Lord.
Amen.
Yes, hata unakuta mahali ambapo hata kunahubiriwa Mungu, maybe hata hapo ndio kuna Mungu wa ukweli. Unakuta sababu ya vile wako chini hawawezi attend hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanaangalia kulingana na mali, lakini Mungu haangalii hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu haangalii mali, Mungu anaangalia roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaangalia roho, iwe ni ya tajiri, iwe ni ya masikini, Mungu anaangalia roho.
Roho.
Kuna wengine hawawezi ingia, hata akikuja tu anasema hey, hapana, hiyo sio klasi yangu. Huyo mtu si yako kwa dunia 100% plus. Praise the Lord.
Amen.
Ako kwa dunia toto, hakuna kitu kingine anajua, sio klasi yake. Umepima Roho Mtakatifu aliye pale ukajua ni wa klasi gani? Umepima Roho Mtakatifu ukajua ni wa klasi gani? Roho Mtakatifu ako na klasi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaongea, anafanya mambo makubwa, anaponya. Unaona mtu amejikuta mahali ameketi, hata hakuna msaada anaweza pokea wowote, lakini kwa sababu ya level yake ni ya hapo. Ako wapi? Ako hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo yake hayako kwa mambo ya Roho Mtakatifu, yako kwa level ya class, kwa class yake. Tuendelee.
Msiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi
Msiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu
Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri.
aliyewatoa katika nchi ya Misri. Msisahau kule Mungu amewatoa. Sasa hapo ndipo Mungu anasema sasa msisahau Mwenyezi Mungu yule aliwatoa Misri, kumaanisha kabla haujaingia kwa ahadi yako lazima upitie Misri fulani. Praise the Lord.
Amen.
Ndio hautasahau kuna mahali Mungu alinitoa. Haleluya.
Amen.
Salimia mwenzako ni yule, mwambie ni wakati wa kuangaliwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja. Nataka ujue ya kwamba Mungu anasema wakati huo usisahau Misri, Misri, Misri ile niliwatoa. Kuna mahali utapitia. Praise the Lord.
Amen.
Kuna mambo utapitia sio ya kifo, ni hili usije ukasahau na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanapitishiwa mambo tofauti tofauti. Paulo alisema nimewekwa nini? Mwiba. Paulo alisema mimi ni mwiba niliwekwa, ukawa unanidunga kila wakati, huu mwiba unanidunga. Sasa wakati wote anakumbuka mwiba, anajua hapana, alikuwa na mwiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna mwiba huko kwa kila mmoja, kuna kila mtu sasa anawekwa jambo. Misri yake, Misri ambayo saa hii uko si ya kifo, ni hili usisahau. Hakikisheni hamtasahau ni mimi Mwenyezi Mungu ambaye niliwatoa wapi?
Misri.
Misri ni pale hata nyumba kulipa zaidi shida. Hata nyumba si mambo mengine, uko na madeni, uko na maisha mazito na hali ngumu. Hata ukiwa mtoto kusomesha inakuwa na kazi. Hata pande nyingine kuna shida nyingi sana uko nazo pesa. Sasa hiyo ndio Misri Mungu anataka kukutoa, alafu anasema usisahau. Praise the Lord.
Amen.
Kumbe hii si ya kifo. Kumbe hali hii si ya kifo. Haleluya. Hata wakati nilikuwa naombea pale kwa barabara, nilikuwa ninajua tu Mungu amenituma na kanisa litasimama. Kwa hivyo sina wasiwasi, lakini hii ni Misri ya leo. Praise the Lord. Leo hii ninasema nilikuwa nahubiri pale CMC kwa barabara hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe ilikuwa Misri. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kumbe ilikuwa Misri yako.
Misri.
Ilikuwa Misri yangu. Sasa ndio leo hii niwe na ushuhuda, nikwambie nilipitia Misri. Nilikuwa nahubiri pale kwa barabara, kisha natembea mpaka Kapsoya na miguu. Praise the Lord. Sina 30 shillings ya kulipa gari niingie niweke Kapsoya. Ninaendelea na miguu. Ninatembea huko na asubuhi nakuja tena vile nakuja morning prayers hapa saa 11. Nakuja saa 12, nakuja naomba na hakuna hata wakati nilikuja hapa nikiwa kwa barabara the same case. Narauka hivyo natoka. Praise the Lord. Kumbe nilikuwa Misri ya hiyo. Ndio niseme kuna siku nilikuwa narauka. Nakuja nasimama tu kwenye maeneo. Ninasema, oh Baba, nimesimama na nimefika kule umenituma. Leo hii niko mahali hapa, Bwana nione na unishike mkono, maana nimefika, nisilemewe, niko Misri. Hakikisheni hamtasahau mimi Mwenyezi Mungu niliyowatoa.
Misri.
Uza mwenzako mwambie aseme Misri.
Haleluya.
Amen.
Aha.
Mahali mlipokuwa watumwa.
Mahali mlipokuwa watumwa, si ni utumwa?
Yes.
Hiyo deni si ni utumwa?
Yes.
Hayo magonjwa si ni utumwa? Huo umaskini si ni utumwa?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Huo kukataliwa na familia si ni utumwa?
Yes.
Hiyo kutengwa si ni utumwa?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Kukosa huko si ni utumwa?
Yes.
Mahali mlikuwa watumwa, msisahau ni Mwenyezi Mungu aliwatoa. Lazima kuwe na mahali ambapo umetolewa ili usije ukamsahau Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Utajua ni Mungu alinisomeshea huyu mtoto. Haleluya.
Amen.
Utajua ni Mungu aliniponyea. Mlitokea kwa ile jangwa, niliwasaidia kwa ile jangwa. Ona jangwa tu. Praise the Lord.
Amen.
Lakini jua ya kwamba hiyo jangwa inaisha. Haleluya.
Amen.
Jua ya kwamba hii jangwa si ya kuishi. Praise the Lord.
Amen.
Jua ya kwamba hii hali sio ya hii sio ya kuishi, ni mambo yanapita, ni mambo yanaisha, haya yanaenda.
Kuishi.
Kwa hivyo kuanzia saa hii mimi nimejipanga kwa hii hali, ninajua hii hali inapita. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, tuendelee.
Lenye nyoka wenye sumu na nge.
Hiyo jangwa ilikuwa na nyoka wenye sumu. Haleluya.
Amen.
Hiyo jangwa ilikuwa na hatari. Ukisikia nyoka mwenye sumu ni hatari. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Yes, ukisikia hiyo jangwa ilikuwa na nyoka, jua ya kwamba ulikuwa umekaribu umechotwa ama ulichotwa katika hiyo hali. Praise the Lord.
Amen.
Ulikuwa katika hali ulilazwa hospitali, watu wakakusahau, wakasema huyo tumwambie asante aende vizuri, ikashindikana ukarudi tena kwao. Haleluya. Hiyo ni jangwa yenye nyoka. Praise the Lord. Kumbuka ni mimi nilikutoa kwenye ile jangwa ilikuwa na nyoka wa sumu. Praise the Lord.
Amen.
Ukijua ulitolewa kwa hiyo jangwa ilikuwa na nyoka wenye sumu, hakikisha hautasahau na Mungu. Hakikisha nitatembea na Mungu. Sasa na shida, unaona watu wengine wamepitia jangwa ya nyoka, lakini bado ni kama wanang'ang'ana tu, anasema nimeitwa ama sijaitwa. Praise the Lord.
Amen.
Anauliza nimeitwa ama sijaitwa. Umeitwa na Mungu. Praise the Lord. Umeitwa, Mungu amekuita akuinue. Mungu amekuita akubariki. Wacha na mawazo ya kushindwa ama kuona kana kwamba umeitwa. Hakikisha hutamwacha Mungu, uonyeshe kwamba hakikisho lako tosha, nimeamua. Uamuzi utaongea. Hata yule mtu anafuata Mungu hapa sasa hivi anaweza peana kwa hii kanisa ya Gospel Miracle Sunday, hata ukija Sunday baada ikiwa inaendelea, naweza wapea namba. Vile shule mwalimu anapeanaga namba. Anasema namba 1 ni fulani, namba 2 ni fulani, namba 3 ni fulani. Na kama kuna watoto wameshika namba 2, unasikia namba 1 ilichukuliwa na watoto wangapi? Haleluya. Wote walikuwa na mazi zimetosha. Ama sio hivyo? Praise the Lord. Hata ukija hapa uniulize nitakwambia. Hata sitachukua muda, nitafunga macho wazi hivi niite Mungu nipewe hiyo kopi yote. Alafu nianzie kusoma. Praise the Lord. Huyu ni namba fulani, huyu namba. Ujue hapo sasa inaangaliwa mpaka vile unatumikia Mungu, vile unaimba, mpaka saa ile unafika, mpaka vile unatolea Mungu, mpaka vile haleluya. Yaani kila kitu kime pande zote. Ikiwa pande moja iko chini, nyingine iko juu, utasikia namba yake kule hapo. Praise the Lord. Kwa sababu lazima avute ile ingine ifike kwa hii namba zote. Sasa ibalance, ako namba fulani. Haleluya. Praise the Lord. Mungu anajua kuangalia. Mungu anaelewa kile anafanya. Praise the Lord. Niliwaambia Mungu hajachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hajachanganyikiwa, anajua kazi yake vile anaifanya. Vile unaenda kwa nyumba ya Mungu anajua. Vile unafika, hata kuna wengine akiketi hapo asikii neno, mawazo yanakuwa nje. Huyo naye ako kanisani mwili. Mwili unaonekana every Sunday. Mwili uko wapi? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnapenda mambo kama haya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnapenda injili kama hii? Aha, tuendelee.
Katika nchi ile kame isiyokuwa na maji.
Katika ile nchi kame isiyokuwa na maji, kuna nchi walipitia kame ambayo haikuwa na maji, haikuwa na kitu yoyote ya kunywa. Hiyo ni wakati ambapo unakosa, saa zingine unajikuta hey, mambo yamekauka. Hata unapitia kwa duka ya mtu unamwambia tu acha nichukue unga. Kuna nchi kuna hali niko kwake ambaye ni kavu, imekauka.
Inahitaji maji, lakini mambo yako, lakini simama katika hali hiyo utangaze ni Mungu. Haleluya. Simama katika hali hiyo useme ni Bwana ninataka. Praise the Lord. Mungu anataka mtu ambaye atasimama na yeye katika hali zote, atangaze ni Mungu ninahitaji, ni Mungu ninataka, hata hali ikiwa namna gani, mimi ni wa Mungu na ni Mungu nitatumikia. Praise the Lord. Liwe liwalo, nitatembea na Mungu, nitasimama na Mungu, liwe liwalo, sitarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nitasimama, nitatembea naye kwa jina la Yesu. Mungu akiona uamuzi wa aina hiyo, atakuja kutoa katika hii jangwa ya ukosefu wa maji. Praise the Lord. Atakutoa katika hii hali, atakutoa katika haya maisha. Praise the Lord. Sasa Mungu kila anataka kwa kila mmoja wetu, onyesha ndani yako wewe mipango yako na Mungu, mpango wako na Mungu ni upi? Unataka Mungu akuinue kiwango gani? Umejiandaa aje katika kiwango hicho? Praise the Lord. Lazima kuonekane uamuzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuonekane hakikisho lako. Nimewasaidia katika hii jangwa isiyokuwa na maji, isiyokuwa na chochote. Ni wakati unakosa hata pesa, unasema sina kitu hata kununua maziwa nikienda nyumbani, sijui leo itakuwaje. Unapika inaitwa strong tea, eh? Unapika hiyo ya majani, unaweka majani na maji, si ndio? Haleluya. Bila sukari, bila sukari. Bwana Yesu asifiwe. Ai, unasema hii wala nichome kinywa tu. Haleluya. Unasema mwingine unamwaga, ingine unakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni sawa, safari inaenda. Haleluya. Naye Mungu anataka kusikia utasemaje wakati huo. Haleluya. Sikio iko hapo, unasema haleluya, Yesu anaweza. Hata.